Obile binalweta ninami obakano wana bile manga tatai owanyiwe ombe owanyiwe ombe.
Ndio. Omilie. Huyo ametoka huyo. Haya, tunaendelea tuone ni nani bingwa kwa huu mchezo baba. Lakini hao watano tayari wameshashinda hao.
Na tuangalie bingwa ni nani hapo sasa. Tunaenda avant, derrière, à gauche. Huyo atuachie nafasi, huyo mtoe. À droite, à droite, à gauche, derrière. Bado finali. Tunatamani finali hapo, watu watatu wamebaki. Tumalizie, malizie. Au milieu. Au milieu. En avant. Mputu oye! Sawa jameni, acha MC aendelee na kazi yake kusubiri timu ziangalie nini cha kufanya.
Waambie tunawakilisha.
Lakini neno kutoka watoto wadogo, karibu, mambo mengine yafuate. Asante.
Na waambie tunawakilisha timu ya Watunge Family.
Jamani, kama jinsi nilivyoelekeza nimewaambia, au sio? Watoto wadogo.
Vibe hapa naona Kasako na zingine zingine. Shukrani sana. Ya mimi kwa majina naitwa Sebi Mnyamwezi. Huku nyuma nipo na timu yangu ya watoto wadogo. Nafikiri kila mmoja atafika hapa na kujitambulisha. Michezo haijaisha, bado kuna mtanangi wa selection upande wa Burundian na upande wa Congolese. Kwa ningeomba nimwite kiongozi wangu, rais wangu Rene Dangote aje aongee neno hapa.
Jamani, sherehe oye! Sherehe oye! Ya, mi kwa majina naitwa Rene Dangote nikiwa kama mwenyekiti wa watoto wadogo Afrika. Ya, singetaka kuongea mengi ila lazima tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa TV zote zilizojitokeza kwa ajili ya kuja kuchukua tukio letu la marathon. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hatuna uwezo wa kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa ise. Ya, cha pili ningetaka tu nitambulishe kamati kuu ya watoto wadogo hapa kambini Nyarugusu. Mbele zenu hapa mimi ni mwenyekiti. Bila shaka nipo na katibu wangu ambaye anaitwa ni Joe Business. Ningeomba asogee mbele asalimu watu.
Washikaji ni aje? Si ni watoto wa mtaani, tunatakiwa tuwasalimu salimu za mtaani tu. Wewe wanangu ni aje? Kwa majina anaitwa Joe Business mwenyewe. Mimi ni mtoto mdogo japokuwa nina ndevu nyingi sana. Bila shaka nimesimama hapa kama katibu wa watoto wadogo Afrika. Nataka nishukuru TV zote za hapa nyumbani kwa support yenu kubwa sana ambao mmekuja kutuonesha. Nilikuwa sifikiri kama mnaweza mkafika wengi namna hii. Lakini niseme asante, asante, asante sana. Nisikuwe mwongeaji sana, acha nirudishe mic kwa kiongozi Rene Dangote. Asante sana.
Ya jamani, bila shaka ila tuko na kijana wetu mwingine ila bado ni mwanafamilia mpya watoto wadogo, anaitwa Omze Wizi. Kijana, sogea mbele kidogo asalimu watu.
Watoto wadogo we live once. Ya, mimi naitwa Malume na nimefurahi kuona wale watu wengi sana, watu mmejaa, na hii hapa ndo mara ya kwanza kambini kufika marathon, so nimefurahi kuwaona, sina mengi, ni hayo.
Ya jamani, bila shaka tusiwe wapendelevu. Ningependa kuwasimamisha wake zetu wasimame hata tu wapepee watu tu jamani, tuna wake. Huyu ambaye amevalia kofia ndo mke wa Rais Rene Dangote, na mwingine amevalia dela ni mke wa katibu Joe Business. Asanteni.
Kwani kidogo tulikuwa tumesahau kitu. Jamani, kama mnaona tunafanya kitu kama hiki kwenye huu uwanja wa Diwani, sio kwa nguvu zetu tu, pia tuna wadhamini wetu ambao wamesapoti pakubwa sana mpaka tunafanya kitu hiki kama leo. Yeah. Tunaanza na kiongozi wetu wa Marekani ambaye ndio rais wa watoto wadogo mkuu, anaitwa Celebable WS.
Ndio kiongozi wetu huyo, yupo Marekani. Pia yupo mwandishi wetu secretary ambaye ni Kila Wine. Pia yupo mweka hazina wetu ambaye ni Raji Mr. Kuweza. Pia wapo na wengine wengine kama Anifa, yupo Adija, yupo Neri Brand, yupo na Mamposa, pia yupo na msanii mkubwa, nafikiri kuna baadhi ya watu walimuona hapa, sema kwa chini ya uwezo wake hakufika, alifika akaperform baada ya kushiriki nasi hii shughuli mwanzo mpaka mwisho, lakini mnamfahamu Nyago aka LMB, ndio na yeye ni pia mtoto mdogo Afrika na bila kusahau the boss. Jamani, asanteni sana, lakini shukrani zangu tena zirudie kwa TV jamani. TV tunawashukuru sana kwa uwepo wenu wa leo, hatukutegemea kama mtatusupport.
Okay.